Alafu tuko kwa ndoa karibu miezi 6, lakini ajui wazazi wangu, ajue maduku zangu. Hiyo ndo
Lakini si nilikuambia hiyo kitu tutaongea.
Okay.
sasa.
Yeah.
Huyu Mike anasema unamwambia mi nilikuwa mgonjwa, ulinikunja sana.
Mm. Eh?
Huyu Mike.
Si ni mtoto wangu.
Na mtoto wangu siwezi acha. Mimi ni Mkamba na Wakamba tuwachangi watoto. Wewe ndio utafute huko kwenu Waluya ndo wanachukua.
Mtoto ni wangu, mtoto ni wangu ndalea.
Akuwe wako.
Mtoto wangu utapeleka Ukamba.
Hi, good morning sweetheart.
Ah, huo ni salamu. Ni salamu huyo.
Ama una delete message?
Kumbe wewe pia wewe ni cheater.
Eh, sija delete. Nikuambie madam, unaona hata saa hii tunaongea na wewe, hata ukaweza ukimbie uchukue, unaweza.
Mna cheat.
Na wewe na hii nyumba wewe enda uchukue.
Eh, enda uchukue vitu zako. Hiyo nyumba ni yangu ama ni yako?
Hakuna ya loan, imagine haku afford, ange afford ya kununua cash.
Una si hiyo pesa ya loan nani alitoa?
Alichukua ya loan. Sasa 2,000.
Na nani anakulipianga hata hiyo loan?
Mbona una people?
2,000.
It's your boy Isaac TV. Yeah, it's a new channel manzee, pia nawakaribisha sana muweze kufuatilia. Niko na mambo mob nimewaandalia hapo hivi. Nafanya saizi nafanya loyalty test manzee. Fuatilia, stay tuned. Mambo inaenda kuwa kali, mambo inaenda kuwa mbaya, unaona? So tumeamua tu, mi nimeamua kuingia street, piga hizo shughuli tuone vile inakuwa. So mambo ni mengi, mambo ni mob mazee. So mi naomba tu usiende mbali, nifuatilie and then una like, share, comment. Alafu usisahau kufinya kengele. Inamaanisha nini hiyo kengele? Ukifinya kitu ya kwanza na post, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuiona. Yep. Karibu sana na muendelee kunifuatilia. Thank you. Hello. Yo yo, it's your boy here, Isaac TV. Na nimekuja kwa street kama vile mnajua, mkiniona unajua kuna mambo, kuna mambo kusafisha mtaa. Before tuende mbali, ningeomba share, subscribe na ufinye kengele. Ukifinya hiyo kengele inamaanisha kitu ya kwanza mi kupost wewe ndio wa kwanza kuiona. So niko street na kama mnavyojua street ni kusafisha, kuangalia couples vile zinaendelea, challenges zinapitia, kama bado wana cheat ama kama watu bado wanagongewa. Na hapa nimefanikiwa kupatana na couples, sijui wameoana ama sijui wana date. Sasa unikuite aje?
Poa sana. Mi naweza nita Mwas.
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 Thank you. Hello.
Hello.
Yes, nikuite nani?
Mnaweza niita Fei.
Fei. Okay, si usonge tu hapa. Mwas. Ni like mna date?
Ah, tushaoa.
Tushaoana, tuko kwa ndoa sasa.
Mm.
Oh, mmeoana?
Ah, huyu ni bibi yangu.
6 months ago.
Eh?
6 months ago ndo tumekuwa kwa ndoa.
Mm.
6 months ago.
Eh.
Wow, how is the experience?
Ko tu sawa. Ako tu fiti lakini sijui poa. Lakini ni mtu wangu.
Okay, nice one. Napenda hivyo.
Yeah.
Huyu ni bwanangu, nampenda, lakini shida yenye niko nayo ni moja.
Gani?
Hajaifika kwetu for just 6 months, hata si 6, tumedate mwaka mzima, alafu tuko kwa ndoa karibu miezi 6, lakini ajui wazazi wangu, ajue maduku zangu. Hiyo ndo
Lakini si nilikuambia hiyo kitu tutaongea.
Okay.
Yeah.
sasa kuongea mpaka lini?
Sasa iko tu sawa, haina mambo.
Mhm.
So mnajua kitu inaitwa loyalty test. Unajua umeanza kunifurahisha mapema. Unajua loyalty test?
Yeah.
Eh?
Eh.
Wewe unaijua? Okay, iko sawa. So mi nataka naweza taka kujua like amewahi kukosea huyu?
Huyu jamaa yuko sawa. Juu hata unapata mahali tuna kwa nyumba. Yani achezi majukumu yake vizuri.
Alo, we.
Eh, eh, eh. Unaweza sema hivyo.
So lakini
Imagine mimi msichana mrembo kama mimi anakula sukuma kila siku. Mimi nafaa nikule sukuma kweli?
Aje. Aje, aje.
unajua, acha nikwambie.
Nafaa nikule nyama leo, kesho samaki.
But na uko na ma client, acha nikwambie.
Eh, umesikia?
Unaweza kula sukuma. Acha.
Anafaa kukula sukuma.
Unaweza kula,
Hakuna.
Anafaa kula sukuma kama anapigiwa simu saa hii na tuko na yeye.
unaweza ngoja. Unaweza kula sukuma but uko ngoja. Unajua mmeenda.
Si huyu ni brother yangu ananipigia.
Ona,
Hao
Hakuna mtu mwingine ananipigia.
sikia, sikia.
ndajuaje?
Ngoja kidogo.
Mm.
Unaweza kula sukuma but unapata ile nyumba iko na amani. So mimi nimekuja, nimetaka kujua kitu moja.
Eh.
Naweza taka nipitie simu zenu.
Mhm.
Nione kama iko na makosa, kama una cheat, kama mcheat, vitu kama hiyo ndio mimi udeal nazo. Mko ready?
Eh, tuko ready.
Kitu ya kwanza, simu yangu ni yangu, yake ni yake.
Ah, sema tu kama uko ready. Thank you. Uko ready?
Sasa hii mambo ya
Mi niko ready, mi siwezi mcheat, mi sijai mcheat.
Sasa nisaidie simu yako.
Yangu unaweza angalia.
mimi yangu iko na inakuanga na pattern yenye itokangi.
Hapana, si umeona?
Eh, madam, tuweke tu pate.
Hapana.
Mm.
Nisaidie tu simu yako.
Hapana, wacha tuone, wacha tuone, wacha tuone, wacha tuone.
Si unaona wewe una complain na jamaa ashanipea simu yake.
Huyu jamaa nilikuanga transparent kwake.
Sasa to cut short the story,
Umesikia? Umesikia hata ameanza kuniita jamaa.
ashanipea simu yake. Naomba simu yako.
Ameshaanza kuniita jamaa yeye mwenyewe.
Wacha kidogo basi nampea.
Ah, unajua unataka kudelete.
Eh, usidelete.
Si hakuna kitu na delete. Hakuna kitu na delete.
Nisaidie tu niweke tu pattern.
Usidelete. Hapana, usidelete.
Wacha, kuna ni mamangu tu ananipigia, hakuna mtu mwingine.
Niweke tu.
Angalia, angalia ama si namba ya boyfriend.
Hakuna boyfriend.
Tulia. Nice one. Eka pattern. Usishike, tuweka tu pattern. Nice one. Unajua password yake?
Sijuangi na nilikuwa najua kitambo, lakini wakati alianza aeleweki, mimi nilisahau.
Sijaibadilisha, sijawahi badilisha.
Wewe unajua pattern ya simu yake?
Eh, vizuri.
Ah, niweke.
Na juzi
Simu yako ni hii, niweke pattern yake. Acha tuweke hii hapa kwa mfuko. Alo, una tense?
Hakuna kitu, mimi niko sawa.
Sawa. Nice one.
kwa fiti.
Nice one. Acha tuanzie.
Huyo si niko ni.
Ngoja, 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 ngoja.
Eh, niko
Naenda mbio sana.
Huyu niko anaongelea tu ni brother yangu mkubwa.
Mboro Mboro na Mboro.
Kuna umboro na umboro ni kama mnaongea sana.
Si ni huyu ni sasa mbona nikose kuongea na brother yangu? Ni huyu ni mtoto wetu mdogo ako university.
Okay. Okay.
Na juzi juu kukuja kwa nyumba na nikikupigia na ukipigiwa simu unatokanga nje, unatokanga kuongelea nje.
Au imagine unaona hao watu wote ni marelative. Sitokangi nje. Juu sasa sitakangi makelele mimi
Eh,
Kuna Eriko anasema
na kudisturb nini kitu kaa hiyo.
Eriko, usikia?
hello morning babe.
Eh, eh, umesikia?
Kwani ulisahau?
Ah ah,
Ati
Ukamwambia babe,
nikwambie, acha nikwambie babe, huyu ni mtu
nini?
ngoja, ukamwambia babe sijasa
Babe, unaniambia nini? Mlisahau nini?
we
huyu.
Uli
ukareply hapana babe sijasahau, ni vile tu nilifika nyumbani nikashikika. And then akasema so tunapatana saa ngapi? Ukamwambia tu babe ni ile matime but nisamee,
au sikia,
I didn't mean to hurt you.
hebu sikia haki, hebu sikia, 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 eh?
So hata haina mambo mingi, acha tuende kwa mtu mwingine tuone kama iko na mambo.
Si ndio Hakuna.
Tulia.
Au, babe, ndio maana nashindwa siku hizi hata kuingia hata kwa nyumba naingia mbele yake kwa nyumba.
Okay. So ndio hii. Unaona hii? Soma hii usiseme. Director wangu kama hii ungeweza kuzoom muone, msiseme nasoma vitu zenye. So kuna hii.
Eh.
So huyu Mike anasema, unamwambia mimi nilikuwa mgonjwa, ulinikunja sana.
Eh.
Huyu Mike.
Huyu ni unaona hao ni
Hii
Umesikia tena?
majokes, ni watu wenye watu wanapatana
Hiyo si jokes.
ndio
ni majokes.
Hiyo si jokes, hakunanga jokes
hii hadi ushamwambia, sikia,
Lakini
kama ndio
sikia.
ni jokes.
maana hata simu yake atakangi niguze, apendi niguze simu yake.
Anasema ni jokes. Unasema ni jokes, ndio hii inasema nilikwambia upull out wewe ukusikia, so nashuku sure.
Aki aki aki
Mimi kitu ya kwanza, unaona kitu kinanifanya sasa na chat na huyu mtu.
aki babe, aki babe,
Huyu jamaa hata akuangi mzuri. Eh?
aje
Mara kisirani kwa nyumba, mara provide, mara ready ni shida.
aje sasa. Sasa tuongee ukweli, tuongee ukweli.
Yeye unaona vitu zingine zinachangia.
Aka kadress tu, aka kadress kenyewe, nani mwenye kukubaia hizi
Sasa dress ya 200. Eh?
Haya.
200?
Ungenunua hata ya 2000 ndo
Ngoja, ngoja tuingie kwa simu yake. Ngoja tuingie kwa simu yake.
Hey babe, wewe aki wewe,
Hata jana kuna mwenye alikuwa anampigia hapa.
Hebu tuangalie. Hebu angalia, weka password.
hapana,
Alafu time nilikuwa namwangalia amekata.
Acha weke pattern tuone. Lakini wewe surely mbona
Ah.
aki
una cheat hiyo design?
Hakuna.
hi, hi, hi.
Yeye mwenyewe ndo anasababisha.
Ndio hiyo, angalia, imagine nasababisha nini?
Wewe ndo unasababisha.
Kama jana nimekutuma nyama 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 nyama, uliendea masaa mangapi?
Na umemaliza miezi
Wairimu ni nani?
Nyama uliendea masaa mangapi?
ngapi? Umemaliza miezi ngapi?
Wairimu ni nani?
Eh?
Wairimu ni nani?
Wairimu ni nani? Alikuwanga classmate wangu,
Hakuna kitu kama classmate.
Acha tuangalie.
Classmate wa miaka gani?
alikuwa classmate wangu.
Miaka gani?
Ann.
Wa miaka gani?
Ana tunafanyanga naye job.
Okay,
Eh, huyu ni wa job.
Hata huyo.
hata nikiangalia haina mambo by the way.
Sinanga issue.
Kuna Misha hapa.
Eh,
Misha amesema hi, good morning sweetheart.
huo ni salamu, ni salamu huyo.
Ama una delete message?
Kumbe wewe pia wewe ni cheater.
Eh, sija delete.
Ah, ngoja ngoja.
Hapana, hapana babe. Wewe ndio unanicheatingi kama hii yako hii message yako ndio sijaijua.
Tutajua, goja tuendelee.
Tutajua aje?
Ndio hii anasema babe, natamani vile ulinikadol fiti hadi natamani tu upitie kwangu leo.
Eh. Ah, ah, huyo ni nini?
Kia sasa. Ona ananiwekea lawama.
Huyo.
Ananiwekea lawama kumbe yeye ndo.
Mish anasema
Hapana.
Mbona unaniwekea lawama?
Eh.
umemkadol fiti sana natamani upitie tena.
Ah, ah, huyo hiyo message ni mtu nilikuwa nimesaidia na simu, labda Labda ni best yake.
Simu ni yako, unaweza saidia mtu na simu aje? Simu ni kwani hakuwa na hakuna.
Ni rafiki, unaweza pata rafiki umsaidie nayo.
Ah. Na sawa, na hukujua kama uko na wife, mbona hukufuta hiyo message iko hapo?
Ndio huyo Nicole. Nicole anasema thank you. Thank you sana wewe ni Nicole.
Ati nani huyo?
Nicole nani pia?
Nicole ndo nani?
Nicole ni workmate, ni workmate.
Nicole ni nani? Hakuna kitu kaa workmate.
Ni workmate.
Huyu ni workmate.
Ni workmate.
Huyu jamaa jana alikuja home
Alikuja saa 4.
ya usiku.
Imagine, na anatokanga kazi 6, lakini alifika saa 4. Alikuwa wapi hiyo masaa ingine? Saa 4 ndo anafika kwa nyumba.
Ah ah. Hiyo masaa ndio nilikuwa kumshughulikia.
Kunishughulikia nini?
Kukushughulikia si nilikam na nikakutuma nyama ukaenda ukakuja
Hakuna. Alikuwa kwa huyo sasa.
So
saa ngapi?
Huyo anamuita hivyo.
in short nyinyi wote mna cheat.
Eh? Sasa wewe,
Hapana, mi
Yeah.
kumbe
sijaicheat huyu madam.
Nyinyi wote mna cheat.
Huyu madam sijaimcheat.
huyu ndo chita, si ndio?
Huyu ndio amenicheat kwanza.
Huyu ndo wawasi.
Wewe nimeanza kusikia.
Wewe ndo wawasi. Wacha nikwambie, mimi saa hii nabeba vitu zangu niende kwetu, niende nitafute mtu mwingine.
Ngoja, ngoja. Ah ah. Ngoja, wewe ndio umenicheat, wewe ndio umenicheat, wacha nikwambie.
Umesikia wewe? Ati nimekuchiti we.
Pigane.
We.
Eh?
Hapana, wacha mimi nikuambie madam. Unaona hata saa hii tunaongea na wewe, hata ukaweza ukimbie uchukue, unaweza.
Eh.
Mna cheat.
Na wewe, na hii nyumba wewe enda uchukue.
Enda uchukue vitu zako. Hiyo nyumba ni yangu ama ni yako?
Hakuna kitu, hiyo nyumba ni ya landlord. Kwani uko na nyumba hii Nairobi?
Hiyo nyumba ni yangu ama ni yako?
Uko na nyumba hii uko na, wacha kusinishike.
Nakuuliza madam wewe, hiyo nyumba ni yangu, nisikushike aje?
Usinishike. Uko na nyumba hii Nairobi. Hiyo nyumba ni ya mwenye amechoka fanya nini?
Enda uchukue.
Atoke, sawa?
Wewe ndio
Lakini
Sitoki.
umechoka.
simuombane msamaha ama hamwezi ongelelea hii.
Wewe ndio umechoka. Huyu madam huwezi hurumia.
Yeye kwanza aanze kuniomba msamaha.
Si hata una cheat.
Huyu madam anafaa hata vita.
Ah, hapana. Ah, songa karibu na mimi.
Huyu madam anafaa hata vita.
Unanipiga.
Na hii simu ni mimi nilikununulia, unakumbuka?
Hata hii simu ni ya loan, imagine. Haku afford, ange afford ya kununua cash.
Una si hiyo pesa ya loan nani alitoa?
Alichukua ya loan. Sasa 2,000.
Na nani anakulipianga hata hiyo loan?
Mbona una cheat?
2,000.
Mbona una cheat?
Na chini juu kwa yeye akuangi na majukumu kwa nyumba.
Majukumu kama gani?
Chakula ni shida.
Mhm.
Hata ule mtoto wangu
Unataka kuniambia ni kulala tulalangi vizuri ama ni nini?
School fee anashindanga kwa nyumba.
Mtoto ni wake?
Ni wake.
Sasa mbona una cheat?
Hata huyo mtoto siwezi, sina hiyo uhakika.
Mbona hukwenda kufanya DNA?
Umeona hiyo message? Umeona hiyo message?
Kwa nini mbona hukwenda kufanya DNA?
Umeona hiyo message?
Kwa nini hukwenda kufanya DNA kama sio wake?
Na si moja, na si moja. Na jana uliingia kwa nyumba saa 4, saa 5 huko.
Na wewe mbona unanionea? Mbona hao wako nao?
Jana.
Hao wako.
Hawa ni wafanya kazi, working mate.
Hata hao wangu ni wa kazi, hao wangu pia ni working mate.
Hii ni working mate.
Wewe kwenda huko.
Hii yako simu nilikupea uwekange namba za mabwana wengine.
We si as long ilifika mikononi mwangu ni yangu.
Wacha nikuambie, wacha nikuambie, wacha nikuambie.
Unaniambia nini?
Unaona hata hizo nguo ziko kwa hiyo nyumba, si ni mimi nilinunua, my friend.
Mimi wakati nakuosheanga nguo na kupikianga unanilipanga nini?
Hizo ni kiberiti. Hizo ni kiberiti.
Unanilipanga.
Hizo unaenda kwenyu venye uko.
Unanilipa.
Hizo ni kiberi.
Unanilipanga. Aya, na mtoto. Na mtoto.
Mtoto ni wangu.
Mtoto naenda na yeye niende tafute bwana mwingine anioe.
Mtoto ni wangu, wacha nikuambie. Mtoto ndasomesha.
Unasomesha hata saa hii hata hujalipa hata shilingi moja. Utasomesha aje?
Ni pesa imekuama kidogo. Hiyo ndasopu.
Inakwama na kila siku kwa
Na si
Hiyo ndasopu, wacha nikuambie lakini.
barabara ukienda kazi. Kila siku kwa njia unaenda kazi.
mimi nilikuwa naona muombane kama mnaweza muombane msamaha. Sema mko na mtoto.
Yeye aanze kuniomba msamaha.
Wacha nikuambie, mtoto mimi ndalea.
Msitesane juu ya mtu.
Si ni mtoto wangu.
Na mtoto wangu siwezi acha. Mimi ni Mkamba na Wakamba tuwachangi watoto. Wewe ndio utafute huko kwenu Waluya ndo wanachukua.
Mtoto ni wangu, mtoto ni wangu ndalea.
Akuwe wako.
Mtoto wangu utapeleka Ukambani, wacha nikuambie.
Naenda na yeye. Naenda na yeye.
Na nguo naenda kuchoma.
Ukichoma nitanunua zingine. Pia hapo kuna zangu, si zote umenunua.
Oh, umesikia anayetanunua zingine, nani atakuwa amembaia nguo zingine wewe?
Na si mimi pia niko na kazi. Si niko na kazi.
By the way, eh?
Si niko na kazi.
Eh.
Hiyo kazi yangu nitanunua nguo nayo.
Bas, ujue kwenye utaenda ukitoka hapa.
Nitaenda wapi? Mimi nimesema mwenye amechoka kwa hiyo nyumba aende.
Hata pesa uko nayo?
Niko nayo.
Uende ukienda.
Hata wewe kwa hiyo nyumba utoke.
Mimi nitoke kwangu.
Mimi nitalipa renti sasa, toka uende.
Aje?
So mtoto mmeamuaje?
Hivyo mtoto naenda na yeye nipelekee mamangu.
Mtoto atoki huko.
Mtoto naenda na yeye.
Mtoto atoki huko.
Kwa nini?
Mtoto ni wangu.
Mtoto ni wako, sijakataa.
Hapo mahali umelea,
Mtoto hata nini? Katiba nini?
pia mimi ndakuwa naenda kazi namuachia mfanyikazi huko.
Acha nikwambie, hata hakuna mtu mwanaume anaruhusu kukaa na mtoto ako under 18. Kwa hivyo mpaka afikishe tu under 18 ndo atafute babake.
Tutaenda mbele tujue.
Hii kesi yenyu inakuwa ngumu bana. Mimi hata nashindwa
Sasa wewe
This madam,
nitawasaidiaje.
utamwambia aje huyu mtu?
hebu kaangalia kabibi kangu.
Utamwambia wewe unakaa aje?
Ati nakaangalianga tu.
We hata huwezi tafuta kazi ya maana, unafanya kazi ya 300. 300 itatuweza kwa hiyo nyumba.
Kazi ushailala njaa wewe. Ushailala njaa.
Lakini kila siku sukuma, Eh?
Unajua kuna watu hata wanakosa
Cabbage aje?
Sinunue.
hiyo cabbage. Hata hiyo sukuma.
Hakuna. Mimi si wa hiyo class. Wacha aende atafute wenye wanakosa.
Oh, klasi yako ni klasi yako ni hiyo nimeona hapo.
Ya nyama, samaki.
Wewe no abiria koia.
Okay. Eh?
No abiria koia. Huyu anataka mtu ako na do.
Ah, mtu ako na gari. Kwanza nitafute gari.
Nataka mtu ako na gari.
So ukienda mara ya kwanza ukujua jamaa na gari.
Aliniambianga anafanya
Afanye hivi.
Sasa ndio unadima.
kazi kwa kampuni ya Muhindi analipwa 35K.
Sasa nikuulize.
Kugundua ni
Afanye hivi.
Ona imefika mahali mpaka mko na 1 year 6 months mpaka mmezaa mtoto.
kibarua ya 300.
Sasa ndio una notice sana gari.
Lakini sasa imekuwa tu wazi, alikuwa ananiambia atatafuta kazi ya muhimu. Hakuna kazi.
Unajua huyu mtu anaweza enda na umtamani sana. Anaweza pata mtu mwingine.
Afanye
Ninaweza pata mwingine pia. Sasa niseme.
afanye hivi.
We, mimi nimenyamaza.
Afanye hivi. Afanye hivi.
I give up.
Lakini yeye ameniona nikicheat, mbona pia yeye anacheat?
Hapana, afanye hivi.
Sasa mimi in fact mimi hao ni watu tunafanyanga jokes na wao.
Hapana.
Eh.
Mimi sijawahi cheat. Na hakuna siku nishailala nje.
Ah, hujai cheat na si ndio hii tumeona.
Hakuna siku nishailala nje, hao ni watu tunachezanga na wao.
Si tumeona mnacheza mpaka na hizo mavitu.
Wacha nikuambie.
Unaona ukiwa unaona tu njenda zikipatana, kuna kuanga na ile mchezo mchezo.
Wacha nikuambie. Si umeona wewe ni mrembo sana.
Mimi ni mrembo. Hata wewe ndio umenifanya niparare.
Si ndio? Ukitoka hapa kwangu, si umesema nguo unaweza jinunulia?
Wewe ndio umenifanya niparare.
Si umesema nguo utajinunulia? Hizo naenda kupiga kiberiti. Kwangu ukanyanga. Kwangu nisikuone.
Hapo si kwako.
Kwangu ukanyanga, kwangu sikutaki.
Hiyo ni hiyo unajua hiyo nyumba ni ya Mkikuyu. Ah, kuja baby unisamee. Kuja tusameane. Kuja na wewe.
Sasa ana gari, si wacha aende.
Ah, wacha tu nimsamee juu sasa hata mimi nimemsamea.
Ana gari. Huyo hata kama ameenda.
Kuja. Kuja.
Ameenda.
Kuja haki.
We.
Kuja nikuombe pole.
Guys, naona mambo vile inachamuka straight bana. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Mwambie anisamee.
Hakuna relationship yenye haina dosari.
Mwambie anisamee.
Ni noma.
Najua nimemuongelesha vibaya, mwambie tu anisamee.
Nyi tafuta mtu wako, muombe msamaha tafadhali. Mimi nimeshindwa hata
Simuite wewe ndo unaweza muongelesha kidogo.
Ah, hiyo hapana. Wewe mtafute, wewe mtajua vile mtabonga.
Sasa nimtafuta na ameshatoroka.
Mfuate, si ndio huyo ameenda, si ndio ule huko, mfuate. Mfuate tu juu sasa mimi sina kitu ya kufanya guys. Umeona street vile ni chafu, lakini nimewa promise nitaisafisha. Pin location mimi nitafika mtaa yenu na nitasafisha. Tukutane kwa next episode. Mambo ni mengi. Thank you guys. Toodles.